Nikapiga 19 A B C, katiba kwanza, ibara ya nchi hii, kila mtu anayo haki ya kuhubiri dini na watu kuwa convince katika dini. Nikamwambia mheshimiwa, hiyo ya kwanza. Alafu ya pili, hawa watu mnatuletea wametoka wapi? Akasema hakimu Mgalatia Mkristo akasema nakupeleka jela kwanza ukatulie, kwa sababu inaonekana unataka kutia sumu katika viwanda vya bia. Nikaambia sawa. Nimefika kule jela, hakimu baada ya kunipeleka jela akapiga simu kwa bwana jela, bwana jela mlokole, akaambia huyo Mazinge asiongee, ukimpa dakika 10 huyo umemaliza. Hakuna kuongea, wallahi nakwambieni na nimefunga. Hakuna kuongea, hakuna kuswali na wenzie, aswali peke yake. Akaambia shehe, taarifa umezipata? Nikamwambia nimezisikia. Shehe, kama mimi nikavishwa bukta, unafanya mchezo wewe? Vaa pens. Sasa wenzangu akiswali natamani jamaa, lakini nafikiria. Sasa siku moja imeadhiniwa saa 7, Allahu akbar, Allahu akbar. Nikasema hata hivi Mungu na hawa nani zaidi? Nikasema Allah zaidi, na atanilinda. Nimetawadha nikasogea kwa wafungwa, wamenitanguliza bwana. Shehe, tafadhali. Nikasema leo nataka nimuonyeshe nani bwana jela kwamba Mungu zaidi kuliko yeye. Tafadhali. Nikasogea na mimi nikawaweka sawa. Allahu akbar. Sijamaliza ile Allahu akbar, katumwa askari wa Nyampala. Yule bwana kasimama hapa, anaambia Ustaz Mazinge unaitwa. Nimefunga swala. Swala ala nabii. Swala ala nabii. Sasa Allah ananiangalia, bwana jela ananiangalia. Swali nakuulizeni, ni mtii nani? Allah. Nikawapeleka, sami Allahu, nikawainua, nikawapeleka, nikakaa, nikatoa salamu, rakaa zote nikamaliza. Nikaambia naitwa na bwana jela. Nikafika nikachuchumaa. Akaambia Ustaz Mazinge umevunja masharti ya jela. Kwa hiyo nikaambia nilisahau kama alivyosahau Yesu. Kwa sababu kuna siku moja Yesu alikuwa anatoka, yeye ni Mungu, anakwenda katika kijiji cha pili, akalikuwa na njaa, akaenda kwenye mti, alifikiri una matunda, ule mti kwenda akakuta hauna, akaulani. Kwa hiyo kasahau Mungu wenu itakuwa mimi, naomba unisamehe. Yule bwana akasema nakupeleka jela. Akanipeleka jela. Ndani ya jela, unaijua hiyo? Kuna kichumba kimewekwa mkojo tu, hamna kukaa chini, alafu unavua nguo uchi. Sasa wakati ananipeleka jela, wametoka watu huku kuja kuniangalia jela. Wakaja mashehe kule siku hiyo, wamesikia wanakuja, wakanitoa asubuhi asubuhi. Nikaa tumesubiri, mara wameingia mashehe kutoka Dar es Salaam. Anambia Ustaz Mazinge, salamu alaikum. Nikamwambia wa alaikum salam. Vipi shehe, hali yako? Nikamwambia mimi niko fit. Tena huyu bwana jela anavyoniangalia mimi kuliko wafungwa wote, kantoa jela. Yule bwana jela anatikisa tu hivi. Nikamwambia chakula hali huyu mpaka nianze mimi. Na huyu bwana tunakaa tunaongea naye vizuri kabisa, hakuna matatizo. Tunasikia mnateswa, nikamwambia hamna. Wale mabwana wakaondoka. Yule bwana jela akasema wewe ni mtu wa ajabu. Nikamwambia kwa nini? Yote yale umefika kunitetea. Nikamwambia ningesema ulivyonifanyia wale si Waislamu ungefukuzwa kazi. Sasa nikaona kazi yako iendelee na roho mbaya yako unitese zaidi. Unajua alichoniambia? Akaniambia kuanzia leo muhadhara humu kama kawaida. Swala la nabii, muhadhara kama kawaida. Siku hiyo hiyo nikaingiziwa Biblia. We bwana, we acha bwana. Yaani nimetoka kule, yani sijakaa sawa, waishakuja 40 wafungwa. Nikaanza kupiga Yesu Muislamu, Mtume Muislamu, Allah anasema hivi nini, napiga mara wa kwanza wamesilimu, mara wa pili kasilimu, mara wa tatu katoka mnyampala mmoja kaenda kwa bwana jela. Bwana yule kijana kaanza kaambia, mwache aendelee. Siku ya kesi imefika, naitwa mahakamani, ushahidi umekamilika. Sikiliza vizuri wewe Muislamu, Allah anasema intansurullaha yansurukum, anayenusuru dini ya Allah na yeye anamnusuru. Kesi imekamilika, Waislamu wamejaa, tumewekwa kizimbani pale. Kasimama PP katoka hapa Kurasini, ana nyota kama 4. Mheshimiwa Hakimu, tumeshakamilisha ushahidi, kwa hiyo leo tunataka tuanze kuongea kesi yetu. Wallahi wa billahi wa tallahi, Siku hiyo kesi kachukua Muislamu anaitwa Mushi. Nitamkumbuka yule bwana mpaka siku natoka umauti, nitamkumbuka yule bwana Mushi, kazi aliyoifanya. Mchaga, naam. Uzuri wa Wachaga wa kisilimu si mchezo. Unamsikia yeye anavyompenda Mtume, unasikia msalie Mtume kweli. Wachaga hao. Swala ala nabii, tumswalie Mtume. Swala ala nabii. Angalia neema ya Allah. Wallahi Waislamu, ukifanya kazi ya Allah atakunusuru. Ndugu yangu Kishki, fanya kazi ya Allah, Allah atakunusuru pamoja na Waislamu. Anayefanya kazi ya Allah yuko katika nusura ya Allah. Siku hiyo kapangiwa kesi yule. Cha ajabu zaidi, ana kanda zangu nyumbani kwake. Mazinge mpe huyo, anazo. Kapewa faili. Huyu leo asitoke, huyu leo hapa dhamana ikataliwe na kesi tutajua la kufa. Yaani mashtaka niliyepangiwa ilikuwa nifungwe miaka 40. Hakuna tena kuhubiri hubiri hapa. Kasimama PP, Mheshimiwa Hakimu, tunataka tuanze kesi. Yule hakimu akaniuliza, Mazinge uko tayari? Nikamwambia niko tayari mheshimiwa. Kasimama kidume, ana confidence, ana uhakika kwamba hapa lazima nitoboe apande cheo kwangu. Nikamwambia hapa cheo upandi. Waliopanda hao hao tu kina Jaji Rugazia walinifunga miaka 4, lakini wewe hapa umechemka. Leo tuko tayari kukamilisha upelelezi na tutaanza na mashahidi. Hakimu kainama anaandika. Shahidi wa kwanza lazima aletwe mahakamani kwa sababu shekhe alichokifanya si kizuri, kinaleta matatizo katika jamii. Anataka kuendelea, nikanyosha mkono. Nikamwambia mheshimiwa, naomba unikumbushe shtaka langu la kwanza. Akasema unashtakiwa kwa kumtukana Yesu. Nikamwambia sawa. Sasa kabla ya kuendelea nilitaka niulize, kwa sababu baadaye nitataka niulize maswali kwa mlalamikiwa kwa sababu nimemtukana. Naomba tu niulizie, yupo hapa mahakamani? Tumswalie Mtume. Waislamu tumswalie Mtume. Yule Mushi akaona hapa hapa. Akaambia PP, umemsikia shehe? Anasema kesi ataka tusikilize kwanza, lakini mlalamikaji yupo. Yesu kishaondoka miaka 2000 kwenye kesi atarudi? Ah, nakuulizeni nyinyi, anarudi? Subutu. Subutu. Hapo nishapiga watu kurusi kama 8 hapo. PP kasimama, mimi nikajua wewe kufanya utakavyofanya.